Hii ni The ABLAH sehemu ya tatu. Mtunzi na msimuliaji ni Omar Zongo. Karibu. Acha ujinga. Yaani unataka kuacha milioni 150 kisa hako katoto kadogo? Mawazo haya yalipita kichwani mwangu, nikajiona mjinga, lakini kuna akili moja ilikuwa inanisisitiza nisiupuuze kabisa maelekezo ya yule mtoto. Ah, bwana, hili dili lishaingia mkosi. Acha nifate ushauri wa aka katoto. Hatimaye nikakata shauri, nikanyanyua simu na kubofya zile namba. Nilianza na hii ya huyu afisa wa kitengo cha kupambana na rushwa. Hakuchukua muda akapokea na kujitambulisha.
Nikusaidie nini Mr. Zabron?
Sauti nzito ya huyu kigogo ilinifanya niwe mtulivu pia katika maelezo yangu. Kama nilivyokufahamisha, mimi ni mkurugenzi wa shirika binafsi linalohusika na masuala ya madini na uwakala wa biashara. Hivyo kuna watu nina mashaka nao, wameomba mazungumzo na mimi, wamesema wanatokea Afrika Kusini. Nilianza kujielezea huku huyu jamaa alijitambulisha kwangu kwa jina la Dr. Mohamed Kaijage akinisikiliza kwa makini. Kuna jambo nilihisi wakati nazungumza naye. Nilihisi ananong'ona na watu wa pembeni, lakini pia simu yangu ilinijulisha kuwa ananirekodi maongezi yangu. Nilikuwa na huo mpango kwenye simu yangu ambao uliniwezesha kugundua kama mtu anarekodi maongezi yangu ama la. Kuna kitu kinaendelea hapa, niliwaza mwenyewe huku nikiendelea kuzungumza. Sasa ili kuunga mkono harakati za serikali za kupambana na biashara haramu, lakini pia rushwa, nimeona nikufahamishe, niwafahamishe pia muwe katika eneo hili. Nitahakikisha na wajulisha haraka muingilie kikao endapo kutakuwa na mojawapo katika hayo ambayo nimeyahisi. Nilisema kisha nikanyamaza kidogo kuona kama huyu jamaa yuko pamoja na mimi. Ebana, wewe umeona nini mpaka ukaanza kuwashuku hao wageni wako? Swali hili lilinikera, nikashindwa kuzuia jazba, nikamjia juu huyu afisa. Sikutegemea swali kama hili afisa. Ina maana mimi kama Mtanzania mzalendo sipaswi kuwashirikisha jambo hata kama nina mashaka nalo? Hayo maswali mengine unayouliza hayana maana, na ndio maana watu hawawapi ushirikiano kwa sababu ya maswali yenu ya kipuuzi bana. Ah, nilifoka kisha sikutaka hata kumsikia anajibu nini. Nikakata simu. Nikawaza nimpigie na huyu mwingine au nimwache. Sekunde chache baadaye nikakata shauri, acha nimpigie, maana tayari maji nilishayavulia nguo. Uzuri huyu afisa mwingine wa kitengo cha kupambana na dawa za kulevya alinipokelea kwa ustaarabu. Ingawa na yeye alinirekodi, lakini alinijibu vizuri na kunithibitishia kuwa atakuwepo ofisini kwangu baada ya muda. Nilipokata simu nikarudi mahali pa kuhifadhia sauti ulizorekodi. Na mimi nilikuwa na rekodi mazungumzo. Huu ushauri alinipa binti yangu ABLAH, kale katoto kadogo. Nilisikiliza mazungumzo yangu yote na watu hawa niliongea nao. Wakati namalizia wa mwisho kusikiliza, nikaona ujumbe unaingia kwenye simu yangu. Ebana, sikuwa na nia mbaya Mr. Zabron. Nilitaka kujiridhisha na maelezo yako, hivyo usijali kabisa, tutakuwepo hapa ofisini kwako muda sio mrefu. Ujumbe huu ulinipa tabasamu, lakini pia mashaka nilikuwa nayo. Unajua, mpaka sasa sikuwa nafahamu kabisa yule mtoto amejuaje kuhusu biashara zangu mbaya nifanyazo, ikiwemo hii ya dawa za kulevya. Mimi hapa ni mfanyabiashara mkubwa, na hata ukitembelea baadhi ya mitandao ya kijamii kama vile Jamii Forums, wameshanitaja sana kule. Wengi walinitambua kwa jina la Doni Mzungu, lakini sikuwahi kukamatwa hata siku moja na vyombo vya dola. Katika awamu mpya ya uongozi wa serikali ya Tanzania chini ya General Daudi S. Kaungwa, hali ya wauza unga nchini ilikuwa tete. Tulibanwa kila kona, lakini kuna wahuni wachache tulikuwa juu ya mbinu zao. Unga tuliusafirisha chini ya ardhi bila wenyewe kujua. Wenyewe waliziba mianya ya kusafirisha kwa njia ya anga, majini na barabarani. Hii ya chini kwa chini hawakuitambua kabisa. Hali zetu zilizidi kuwa mbaya baada ya maafisa wa kitengo cha kupambana na dawa za kulevya kubadilishwa na kuwekwa wapya ambao hatukuwajua wala kuwazoea. Katika kipindi hiki kigumu ndipo huyu mtoto anakuja kunipa tahadhari kuwa hili dili la leo ni mtego. Nilishangaa sana. Ni kweli jamaa wangu wa muda mrefu kwenye hii biashara Mr. Conrad ndiye aliyenipa hili dili. Ameniambia kuwa hawa jamaa wanataka kuingia mkataba na mimi katika masuala haya ya kusafirisha unga kutokea Afrika Kusini kuja Tanzania na kutoa Tanzania kusambaza nchi nyingine za jirani. Jamaa walisema katika wakati huu mgumu watanilipa milioni 50 kila mwezi Na muda wa kusaini watanipa pesa taslim milioni 150. Lilikuwa ni dili kubwa sana. Licha ya hali mbaya ya biashara hii nchini, lakini niliona kukataa mchongo huu ni kuukumbatia umaskini tu. Ina maana Conrad anataka kunichoma? Niliwaza hivi muda ambao msaidizi wangu ametoka kunipa taarifa kuwa kuna wageni wamefika wanataka kuonana na mimi. Nilimwambia wakaribishe. Baada ya muda wakaingia maafisa wanne. Walikuwa na suti nadhifu na mmoja tu kati yao ndo alivaa miwani ya macho, lakini wengine wote walikuwa na miwani nyeusi. Karibuni sana. Niliwakaribisha. Wote wakajitambulisha. Walikuwa ni maafisa kutoka kitengo cha kupambana na rushwa na wawili walikuwa wa kupambana na dawa za kulevya. Niliwaelezea wasiwasi wangu kuhusu watu ninaoenda kukutana nao. Niliwaambia sijajua nini wanataka kuzungumza na mimi, lakini kutokana na kunisisitiza sana niweke mazingira ya usiri, nikapata mashaka. Mimi nadhani nimetimiza wajibu wangu kama mzalendo wa nchi hii na sitakuwa nimewapotezea muda hata kama ikitokea hawana nia mbaya wala biashara mbaya pia. Nilisema hivi, hawa jamaa wakaniambia nisiwe na shaka, nimefanya jambo kubwa sana na la kizalendo. Ajabu, muda ulizidi kwenda bila wale wageni wangu kutoka Afrika Kusini kufika hapa ofisini. Nilijaribu kupiga sana simu ya jamaa nilikuwa nawasiliana naye, lakini muda wote ilikuwa inatumika. Daddy, wewe ni nyota wa huo mchezo. Iliingia hii message, nikaitazama namba nikaona ni ya Gift. Tuliendelea kupiga soga na hawa jamaa. Walikuwa wako makini sana na walionekana wanachunguza kila kitu humu ndani ya ofisi yangu. Sikuwa na shaka, maana hakuna baya ambalo angelibaini hapa. Mie mechi zangu za hatari sichezagi kabisa hapa ofisini kwangu. Nyie ni wapumbavu sana, niliwaza akilini. Mishale ya saa 10 kasoro ndipo yule jamaa akanipigia simu. E bana, vipi, mbona mmekuwa Waswahili tena? Nilianza kwa kuwalaumu, lakini wao wakawa wapole. Waliomba msamaha wakidai kuwa kuna jambo muhimu walikuwa wanamalizia. Bana, tulikuwa tunamalizia kuhamisha pesa kwenye akaunti yako, alisema hivi huyu jamaa. Moyo wangu ukapiga paa. Hapana, mmekosea. Mngekuja kwanza ili nijue ni dili gani mnayohitaji tushirikiane kabla mjaweka hiyo pesa. Kwani mmeweka kiasi gani? Nilijidai kuwakosoa kwa kuweka pesa wakati ndio yalikuwa makubaliano yetu tangu mwanzo. Yaani waweke pesa kiasi kidogo kisha baadaye watanimalizia. Tumeweka tu yote sababu naamini hatutashindwana boss. Na pia bosi wetu amependekeza hivyo. Walijibu hivi, roho yangu ikapasuka. Nyie acheni tu. Pesa sabuni ya roho. Milioni 150 keshi mmeweka kwenye akaunti yangu? Niliuliza huku mate yakijaa mdomoni. Nyie pesa kitu kingine jamani, asikwambie mtu. Ndiyo boss, tumeweka yote, alijibu huyu jamaa. Da, natamani sana iwe dili halali. Hiyo ni pesa nyingi sana. Nilijibu hivi kujibalaguza mbele ya hawa maafisa, lakini kiukweli walinichanganya sana. Viongozi, hawa watu wanazidi kunipa mashaka. Wameniingizia pesa nyingi sana kwenye akaunti yangu bila kujua wanadili gani. Kwa macho yangu nikawashuhudia maafisa wakitazamana. Ni hapa ndipo nilipobaini kuwa kweli nipo mtegoni. Je, nini kitaendelea? Usikose kufuatilia sehemu ya 4 ya kisa hiki kinachoenda kwa jina la The ABLAH. Mtunzi na msimuliaji ni mimi Omar Zongo kutoka ndani ya Simulizi Zinaishi.